Ratiba ya Rais Uhuru Kenyatta leo imekuwa na shughuli nyingi. Kwanza alisimama katika eneo la saba la mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa huko Sultan Hamud, alikoarifiwa kuhusu mradi huo wa ujenzi wa reli ya kisasa ambao asilimia 75 umeshakamilika. Na ni hapa ambapo kiongozi wa nchi amefichua kwamba serikali yake inashauriana na sekta ya kibinafsi ili mradi wa ujenzi wa reli wa sasa utakapokamilika, wawekezaji wazindue maeneo ya viwanda kando ya reli hiyo ili kubuni nafasi za ajira.
Tumeongea juu ya umuhimu wa kuset up industrial parks katika line hii, kwa sababu hii itatusaidia kupatia vijana wetu kazi.
Reli hiyo ya kisasa inatarajiwa kupunguza pakubwa gharama za uchukuzi wa bidhaa kutoka bandari ya Mombasa hadi Nairobi, hali inayotarajiwa kugeuza nchi hii kuwa kitovu cha kiuchumi katika kanda ya Afrika Mashariki.
Mambo haya yakijengwa, hii project zikifanyika, zitasaidia kila mwananchi ambaye anaishi karibu na hizo, and you will be the biggest beneficiaries. Vijana wenu ndio watapata kazi huko.
Baada ya hapo, rais alikuwa katika kaunti ya Kiambu kuzindua mradi wa kusambaza umeme wa Last Mile Connectivity, ambapo makazi 18,290 yatasambaziwa umeme kufikia mwezi Juni mwaka ujao. Kiongozi wa taifa amekariri kujitolea kwa serikali ya Jubilee kuhakikisha Wakenya kutoka kila pembe ya nchi wanasambaziwa umeme. Katika awamu ya kwanza ya mradi huo, makazi 300,000 yatasambaziwa umeme kote nchini kufikia kati ya mwaka ujao. Na katika kijiji cha Ndiguini huko Ndeiya, eneo bunge la Kikuyu, rais alikuwa na fursa ya kutembelea nyumba chache ambazo tayari zimesambaziwa umeme. Mradi wa Last Mile Connectivity unatekelezwa kwa pamoja na ule wa kitaifa wa kusambaza umeme shuleni. Mradi huo umekuwa ukitekelezwa katika maeneo mbalimbali kote nchini.